Yes, bado tupo kwenye E-News kubwa kuliko tuko na mwigizaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi anaitwa Bungo, yupo kwenye tamthilia ya Toboa and all that, anafanya vizuri. Anasema hivi watu wengi wanahisi ni mdogo, lakini mshikaji ana miaka 27. Kutokana na bodi yake watu wameamua tu kumweka kumdogodesha, lakini yeye ni mkubwa. Na vipi kuhusu Bebes in Town? So amepiga story na Sharpshooter hii hapa.
Kwa watu ambao pengine labda hawafahamu Bungo kutoka kwenye tamthilia ya Tobo wa Tobo, Bungo ni mtu wa aina gani? Bungo ana familia ya watoto wangapi? Au Bungo ni kijana namna gani?
Bungo ni kijana aliyecheza kwenye tamthilia ya Toboa Tobo. Nimecheza kama mtoto mbea sana ambao nachukua mawasiliano kutoka kwa huyu napeleka kwa yule, lengo na madhumuni kuichafua tu ile familia. Na kingine, familia Toboa Tobo ni kubwa kama unavyojua, ila niliingia kwa tekniki ya kuwa mbea ili nipate urafiki wa hapa na pale. Na ukiacha hapo, ukiwa umechukua umbea kwa huyu ukampelekea huyu, vile vile ndo wewe unapata rafiki mpya. Usipompa umbea basi hauwezi ukasurvive kwenye hiyo familia. Kwa hiyo nilicheza kama kijana mbea sana.
Nieleze huko mtaani watu wanakupokeaje kwa namna ambavyo wanakuona sasa hivi kwenye TV mtaani unapoishi, lakini pia ndugu, wazazi.
Sometime kwa mazingira yanayotuzunguka huwa wa mind vitu tunavyovifanya, mambo ya sanaa naona kama uuni. Na the way nilivyo sometime wananichukulia kama muuni, lakini mimi sio muuni. Mimi ni mstaarabu sana, ni mtu mmoja wa dini sana, napenda peace sana yani. Amani ndio kila kitu kwenye life langu.
Mwanzo hakupata tabu kuingia kwenye sanaa, labda pengine labda watu walikuwa wanakuuliza kuhusu cast, labda ulikuwa unawaza labda nitacheza cast gani labda kutokana na muonekano wangu jinsi ulivyo.
Niliwaza kuhusu kwamba mimi nitacheza cast gani sababu umbo langu ni mdogo sana, yani mimi mwenyewe najijua. Ila nikaja nikaona kwamba naweza nikafiti ukiniweka kokote naweza.
Niambie mtaani jinsi ambavyo raia mwanzo jinsi ambavyo walivyokuwa kuchukulia wakati kabla hujaanza, ulikuwa upokea changamoto zote kwamba kwenye upande labda wameshemisha kwamba ukitaka labda kufanya hiki, changamoto kutoka kwa watu zilikuwa ziko vipi?
Mimi nilivyotoka Arusha huwa yani tayari mimi nina ile kujiamini the way na mazingira ambayo niliyokulia mimi.
Na hapo si ndio wachuga jinsi wanapotoboa.
Kwa hiyo mimi ile hofu kukuwaza wewe ni nani sinaga bro. Yani sijai kumwandafia mtu, isipokuwa napenda nimheshimu mtu yoyote yule. Awe ni anki mdogo, mkubwa, babu. Yani yoyote hata chizi mimi nakupa respect yeye.
Okay.
Takusalimia hata kama ni mtoto.
Okay. Sawa sawa. Sawa, una mahusiano mwanangu Bungo?
Hiyo siwezi nikakwambia.
Ah, tulia sasa tutete bwana.
Hapo siwezi nikakwambia.
Kweli?
Wewe tu mimi ni napita nao, sema siwezi nikakwambia.
Kwa nini? Unapita nao kwa maana kwamba wewe ni mtu ambaye haupo kwenye mahusiano official, wewe unapita na kusepa. Unapita na kusepa.
Sipiti na kusepa. Yaani siwezi nikakwambia mahusiano yangu kwamba ni yani vipi kivipi kwanza ni
Yaani namaanisha shemeji, si una mahusiano official, yani una mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano.
hapo siwezi nikakwambia.
Nini?
Yaani ni wewe labda unifume, lakini siwezi nikakwambia yani kwamba na mahusiano permanent au la. Ila mimi jua kwamba niko vizuri.
Okay. Kwa watu ambao wanajiuliza Bungo atakuwa na umri gani Bungo, unawaambiaje au unawajibu vipi jibu la umri wako?
Mimi sinaga kuficha miaka, na miaka 27.
Okay.
Mimi bwana katika wasanii wa Bongo Movie nawapenda wote. Ila nani JB na Gabo ndo wasanii walionifanya mimi ni tamani kuigiza. Wala wajomba na wakubali miaka 1000. Yaani mwanzoni nilitamani yani nikishawaona huenda nisingeigiza. Lakini kuna mambo alipitia, nilikiwa na kiongozi wangu alikuwa anaitwa Ngosha. Nilihitaji kukutanaga na JB. Akaniambia igiza. Igiza kweli huwa yani uwe chronic. Basi yeye atakutafuta. Kwa hiyo sikumtafutaga tena. Kwa hiyo najua watanitafuta.